Hizi tabia ambazo tumezikosa sisi na hatuna sababu kuzikosa wakati tuko nazo kwenye vitabu. Tunasomewa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wenzetu waliishi hivyo. La tasubanna ahadan, usimtukane yoyote, haijalishi ana pesa ama hana pesa, usimtukane mtu. Uwe unamjua na uwe humjui, usimtukane mtu. Yale maisha ya msemo wa Kiswahili kwamba usimdharau usiyemjua, si hatuna hiyo. Usimdharau kiumbe wa Allah, usimdharau mtu, usimtukane mtu. Lakini anayekufedhehesha, anayetaja aibu zako, wewe usitaje aibu zake. Ni kweli hizo aibu unazo, inawezekana hizo aibu alizozitaja yeye unazo kwa asilimia kubwa, na wewe za kwake unazijua kubwa kuliko za kwake, basi usizizungumze, mwache. Tuishi hivyo, jamii isikie furaha kuishi na sisi. Huu mwezi tuko nao ni mwezi wa huruma, watu wanahurumiana sana, watu wanapendana sana. Basi haya ni maisha yetu. Baada ya hapo tuishi hivyo. Ikiwa huu ni mwezi lengo lake utufikishe sisi katika daraja ya takwa, basi tuelewe kuwa takwa ni msingi wa maisha yetu mazuri, na takwa ni msingi wa kufaulu kwetu. Sasa takwa haitoishia tu wewe kwamba ni mtu unaswali, ni mtu unayefunga, ni mtu unayesoma Qur'ani. Ni mtu unayafanya haya na ni mtu una mafungamano mazuri baina yako na wenzako. Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala ametaja katika Madarij Salikin akasema, adabul mar'i unwanu saadatihi wa falahihi, adabu ya mtu inamtambulisha yule mtu wema wake na kufaulu kwake. Ile adabu yako wewe baina yako na Mola wako, baina yako na mtume wako, baina yako na wazazi wako, baina yako na wakubwa, baina yako na jamii ya wanaokuzunguka, adabu yako baina yako na viumbe wenzako. Kama ulivyokuwa na adabu baina yako na Mola wako, basi Mola wako amekutaka uwe na adabu baina yako wewe na wenzako. Sasa uchache wa adabu au kutokuwa na adabu, wa qillatu adabi, uchache wa adabu, kule kukosa adabu, unwanu shaqawatihi wa bawari, unamtambulisha kwamba huyu ni mtu muovu na huyu sio mtu wa kheri. Lazima tujipambe kuwa ni watu wenye adabu nzuri, tuishi na watu kwa uzuri. Kama tunakutengeneza mafungamano baina yetu sisi na Mola wetu, basi pia vile vile Mola wetu tutaka tuchangamane na watu vizuri, na hii itakuwa ndiyo kufaulu kwetu na itakuwa ndiyo salama yetu.